Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wilson huyo hapa, wewe umenyosha sana yeye.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Dr. Mugisha Nkoronko, daktari bingwa upasuaji kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa nafanya kazi kituo cha afya ushirika, chuo cha ushirika. Na mambo matatu. La kwanza, tulipoanza kusoma udaktari kwa kupitia mfumo wa ufadhili kwa maana ya grant ama mkopo, tuliingia madaktari wengi kupitia katika vyuo mbalimbali vinavyotoa huduma za kufundisha hapa nchini. Lakini unapokuja kumaliza, hakuna tracking yoyote ya mtu ambaye serikali ilitoa huduma hizi na fedha hizi kwake. Anakuwa stranded mtaani. Hata sasa kuna wanafunzi walikuwa granted Muhimbili, walikuwa granted UDOM, wamepewa fedha za mkopo za bodi ya mikopo, lakini wako mtaani na serikali iliwagharimia. Nadhani wale ambao sawa ni Watanzania, lakini wale ambao walijisomesha labda walikuwa na plani yao zaidi, lakini wale ambao serikali iliwasomesha ilifaa wapate kipaumbele kikubwa sana. Kwanza wana mzigo na serikali kwa sababu ilitoa fedha zake na kuwasomesha. Hilo la kwanza. La pili, bodi ya mikopo inapoanza kutudai mapema kabla hata tujatoka baada ya internship yenyewe inaweka fedha kubwa, na hapa pana shida kidogo, nadhani sidhani kama unaielewa vizuri. Licha ya kupigiwa retention fee, unapigiwa 6% ya deni linalobaki kila baada ya mwezi kukatwa. Nashukuru mimi nimebakiza miezi miwili mitatu nimalize, lakini nilipofika ofisi ya bodi ya mikopo pale mkoa wa Arusha ya kanda, nikauliza hii 6% mbona kwenye mkataba haikuwepo? Mimi nilikubaliana na ile 15% mliopendekeza tulipe kutoka 8 tuliyokubaliana. Nilifurahi kabisa, nikasema nasaidia mdogo wangu naye aje asome. Nikasema ni sawa, wakati wa kujenga nchi kuna wanaofanya nini? Wanaume. Lakini haka kasita haka. Mimi nilikadiriwa mkopo wangu wa shilingi milioni 5,700,000 kwa sababu nilikopa fedha ya chakula, zingine nilikuwa granted. Nilipozilipa mwezi kufikia juzi nikakuta bado nadaiwa. Walioingiza kwenye Lawson ikakata, nimejikuta nadaiwa milioni 1,600,000 zaidi. Imeaccrue kwa miaka kwa sababu ya kale kapasiti 6 kanakoongezeka kila mwezi. Wenzangu wameandika andika kwenye vyombo vya habari huko na mitandao ya kijamii, wanawaza namna ya kufikisha wazo hili mbele yako ili ile sheria itizamwe upya. Na vitu vingine kwa Mheshimiwa Rais unaweza kufuta kama hako kasita kweli, 6% hako unaweza kukafuta. Asante. Swala la pili, ukitaka kusoma upasuaji au udaktari bingwa si lazima uende chuo kikuu Muhimbili peke yake ama UDOM. Ziko colleges, nazungumza kwa upande wa madaktari. Hapa nchini tunasoma College of Surgeons Eastern Central Southern Africa chini ya EXAHEF pale Arusha. Lakini sisi hatutambuliki kama ni madaktari bingwa katika mfumo. Nikija na vyeti vyangu hivyo sitambuliki kwenye mfumo wa utumishi wa serikali. Ninatambuliwa kama tu na additional qualification ambazo kimshahara haziongezi. Na kama tungelitumia mfano uliotumika kwa nchi ya Rwanda, rafiki yako Paul Kagame, Museveni, wao walifanya na wakavitambua. Katika hospitali ya mkoa pakiwa na madaktari bingwa wawili waliothibitishwa na College of Surgeons East and Central Southern Africa, wana uwezo wa kuproduce daktari katika eneo hilo. Na EXAHEalth kwa kupitia nchi za SADC wamekuja na vyuo vingine hata vitatu vinne kwenye wamama, madaktari bingwa wa mama na physicians na anesthesia. Inaweza ikatuletea idadi kubwa ya madaktari kwa mara moja. Lakini niliporudi na cheti changu mwaka jana kutoka kwenye iko chuo, nikaambiwa hapa Tanzania labda upeleke NACTE. Labda upeleke NACTE. Kweli NACTE ni college. Yaani kweli kwa college haiwezi kutoa degree. Kwa hiyo tunaomba tutambulike. Na kwa mwaka huu Watanzania wawili watakuwa madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo kwa kupitia mfumo nje ya chuo kikuu. Madaktari wa kwanza waliokuja kuhudumu katika nchi yetu walitoka Royal College of Surgeons, Great Ireland and Britain. American College of Surgeons ndio waliokuja kutusaidia sisi. Tukaanzisha chuo kikuu cha Muhimbili na vyuo vingine miaka ya 70. Sasa hivi tunarudi na ule mfumo ambao tumesoma kwa kupitia wafadhili hao hao kurudi katika nchi yetu kuwasaidia watu wetu katika maeneo yetu. Tunaambiwa nendeni NACTE. Hatutafika vizuri na hatutakuwa na nia moja. Tujenge nchi kwa kufanya kazi kwa pamoja. Alafu ya mwisho ni categorization. Madaktari tunarundikana kwenye maeneo ya mijini, lakini unajua ni kwa nini? Mheshimiwa, daktari aliyeko Muhimbili hafanani kabisa na daktari aliyeko labda tuseme hata hospitali ya hadhi sawa, Labda tuseme UDOM au Benjamin Mkapa, hawafanani mazingira yao ya ufanyaji kazi, mahitaji yao, vitu hivi. Lakini utakuta kwenye maeneo hayo mgawanyo wa madaktari bingwa au madaktari wengine wote hauko sawa katika nchi hii, na sijui kwa nini halipati fursa. Mbona askari wanafika mpaka kwenye kijiji? Askari wa jeshi la wananchi, hata wasuma JKT ambao wamepita tu JKT wameingizwa huko, wako mpaka kwenye level ya kijiji kule wanalinda. Kwa nini kwenye sekta ya afya tusiwe na mgawanyo sawa? Ili mimi ambaye kwa nafasi nimepata na kuajiriwa na serikali niko Kilimanjaro, baba yangu akiugua kule Sumbawanga apate huduma sawa. Nakushukuru.
Asante sana Dr. Mugisha. Labda niulize ndugu zangu, mpaka sasa hivi wameshafika watu 15. Mimi ningependa sana nipate experience ya madaktari kwa sababu ni kitu kizuri. Lakini sasa tuulizane pia na ninyi, labda turuhusu basi mawili matatu ambayo ni so different na haya yote yaliyozungumzwa, too special, na kuachia wewe ili dhambi uibebe mwenyewe.
Napenda mwenye koti huko katikati. Umenyosha sana
Isa Hango ni kiongozi wa famasia Tanzania. Mheshimiwa Rais, wewe umejionyesha dhahiri kabisa ni champion wa kufanya uwekezaji wa viwanda Tanzania. Sisi kama wafamasia Tanzania tunakushukuru sana na tunakupa pongezi nyingi sana kwa sababu courage ambayo unaitumia wewe ku direct, ambayo unajua kabisa kwamba kwa Watanzania ambao swala la uzalishaji na pia employment kwa Watanzania itategemeana na kukua kwa viwanda nchini. Mheshimiwa Rais, nataka nizungumzie kipengele ambacho nakijua sana, viwanda vya dawa nchini. Viwanda vya dawa nchini, Mheshimiwa Rais, viwanda knowledge ilikuwa ni kwamba unapoanzisha kuimport finished goods, maana yake baadaye utagraduate utaanza kutengeneza dawa nchini. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais, nikwambie kwa viwanda ambao ni vikubwa, badala ya kuwa na ule uwezo ambao walikuwa wanatengeneza dawa, sasa hivi wana import finished goods. Ni aibu. Sasa kuna sababu, najua watu ni wafanyabiashara, kuna sababu. Sababu mojawapo kubwa ni kwamba wanaona kwamba uwezo wa kuingiza finished goods ni rahisi kuliko kutengeneza dawa hapa nchini. Mimi kama nilivyokuambia, nimekaa kwenye pharma industry kwa miaka 16, najua inside out na nazungumza with my experience kwamba hivi viwanda sasa hivi tunasema kwamba tujenge mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, unatoa mwelekezo mzuri sana na niwashukuru mamlaka husika zinajitahidi, lakini mimi labda niseme kitu kimoja, ile unavyotaka wewe technocrats, kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye wavibadilishe. Ile pace ya kubadilisha vitu viendane na unachotaka wewe, ambapo ni sisi furaha yetu sisi kama wafamasia nchini, haijaendana sawa. Bado kuna gap pale. Watu wako bado hawajakuelewa vizuri sana kwa kiasi fulani kwamba lazima tuhakikishe kuna visheria, kuna vimaelekezo ambavyo vipo, lakini vile hawawezi kuvitoa kwa sababu they have to do some work. Technocrats, hapa naomba tumsaidie rais. Rais ana nia nzuri ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni nchi ya viwanda. Mimi nizungumzie viwanda vya dawa. Tunazungumza nchi mbalimbali. Kenya wana viwanda sasa hivi 50 sijui ngapi. Kwa nini Kenya? Kwa nini Rwanda? Tanzania iko well positioned kwanza katika upande wa bahari, we import material easily, lakini mazingira wanao, kwa sababu hawa hawa wawekezaji wanaenda Kenya, wanaenda Rwanda, wanaenda wapi, wanaangalia, wanaona kwamba mazingira ya kule yanawafavor zaidi kuwekeza viwanda kule kuliko hapa. Najua kuna jitihada zimefanyika, lakini Mheshimiwa Rais, kama utapata muda, kuna watu ambao ni wazalendo sana wa nchi hii, wako wengi sana ambao wanaweza kukupa information za nini hasa, kwa nini viwanda vya dawa. Najua kuna uwekezaji unaendelea sasa hivi unafanyika, lakini hata hawa wanaowekeza kuna malalamiko mengi sana. Mimi nazungumzia kuna swala la viwanda vidogo vya dawa. Unajua katika utengenezaji wa dawa kuna kitu kinaitwa GMP requirement. Lazima viwanda vimeet GMP requirement. Lakini wote ni wataalamu, Mheshimiwa Rais, tena na kufahamu kabisa unajua. Tunajua kwamba level za Za utengenezaji wa madawa unatofautiana dawa na dawa. Kuna dawa ambazo they are so basic, hazinidi rocket science za investment ambayo ilikuwa inafanyika before mwaka 2003 kabla the TFDA haijaundwa. Kwa nini zamani tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza dawa up to 36% tulikuwa tu import dawa zilikuwa zinatengenezwa hapa nchini? Kulikuwa na mazingira ya kuhakikisha kwamba level kutokana na level ya kiwanda, kwa sababu Watanzania sisi mwisho wa siku tunajali pia ubora, lakini kuna levels lazima tuwe na categorization za levels za viwanda. Huwezi kuweka same level ya kutengeneza basic medicine ambayo haihitaji those that is stringent measures. Mwisho wa siku uwekezaji wa hapa Tanzania unakuwa mgumu. Mheshimiwa Rais, nimejaribu kuzungumza nje ya masuala ulikuwa unazungumzia madaktari na nini, lakini nimeona wewe ni champion wa viwanda na hata namba ya wafamasia ambayo inazidi kuongezeka sasa hivi Tanzania. Njia pekee ya watu, najua wage bill kuna issue, tunataka tunakulazimisha mheshimiwa waendelee kuajiri, najua unajibana kweli kweli, lakini njia pekee tujenge mazingira ya kuwa na viwanda vidogo vidogo nchini vya dawa na ile kuwa na sera special kwa ajili ya hivyo viwanda. Mamlaka zina uwezo wa kusimamia hivyo viwanda na hivyo viwanda vitakuwa nchini, they will be well regulated, well controlled, na wanaotengeneza ni wazao wa Tanzania, na kwa sababu ni wazao wa Tanzania wanajali afya za watu, kwa sababu tunasema kwamba mfamasia is a good citizen. Hatutarajii kwamba wafamasia wale waje wahamu raia wetu, na hiyo itachochea kuongezeka uzalishaji wa dawa nchini. Lingine, Mheshimiwa Rais,
Haya, na mwingine.
asante sana Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.